Naam, tumerudi tena na show ni Zogo Mchongo. Kama tulivyokuambia hapo mwanzoni, studioni tuko na watu wana passion kweli kweli kwenye masuala ya malezi. Tunaye dada Lilian Mwasha, lakini pia tunaye Rayvanny, na sasa hivi tumeongezeka, tuko watano hapa. Tuna mgeni kutoka CRDB ambaye ni dada Irene Kaiza. Irene, karibu sana.
Asante sana Adam.
Yes, naambiwa wewe ni branch manager wa chuo pale branch ya chuo kikuu cha Dar es Salaam ya CRDB.
Ndio.
Hebu tuambie pale majukumu yako makubwa ni nini hasa?
Okay, pale kama branch manager jukumu langu kubwa kabisa la kwanza ni usimamizi wa ile tawi. Tuko pale kwa ajili ya kuwahudumia wateja mbalimbali ikiwemo wanafunzi, lakini wana walimu. Na walimu wa pale wengi tunajua ni maprofesa, si ndio?
Okay. Okay.
Tunasema tunadili na wasomi. Kwa hiyo sisi tupo kwa ajili ya kuwapa huduma, lakini sio tu huduma, huduma zenye viwango.
Sasa.
Yaani wasomi wakitoka pale wanasema hii ndio CRDB.
Sawa sawa. Okay, that's nice to hear.
Yes.
Hongera sana.
Asante.
Sasa sisi tulikuwa na zogo letu, na zogo letu leo linahusu zaidi malezi ya watoto. Sasa naomba nikuulize tu ili swali lije kwako direct wewe kama Irene.
Sawa sawa.
Hivi wakati unasoma huko nyuma, ulishawahi kupata changamoto ya kukosa ada na ikakuathiri ukiwa masomoni, na wazazi wako walireact vipi na wewe lilikuathiri kwa namna gani?
Umenikumbusha mbali sana. Naweza nikapata tishu, naweza nikalia.
Niko around. Don't cry, baby, don't cry.
Nisamehe.
Kwa kweli, mimi sikupata hiyo changamoto direct, lakini nakumbuka kuna rafiki yangu ambaye alipitia hicho kipindi kigumu.
Ndio. Ndio.
Na wakati ule kwa umri wetu tulikuwa hatuelewi. Unajua, unamwona mwenzao hajaja shule, unahisi labda ni kawaida, mkifuatilia baadaye yeye sasa alikuwa anaona ile aibu kusema, anasingizia ugonjwa. Lakini kweli changamoto hiyo ilimtokea na mpaka leo kile kitendo waga nikikifikiria kinaniumiza sana.
Ndio.
Yes.
Okay, so Irene, unadhani wazazi wanakwama wapi? Kwa sababu matatizo waga yagongi hodi. Lakini wanakwama wapi especially zinapotokea dharura kama hizi, kama ada au matibabu? Na je, unahisi kuwa na kipato kidogo ndio kigezo cha mzazi kutojipanga?
Hapana, mimi nadhani mimi ni mzazi pia na watoto wawili, wa kike na wa kiume.
Okay.
Wazazi wengi tunakwama, tunakosa elimu ya kifedha. Unakuta una kiwango kidogo cha kipato ambacho unakipata, lakini jinsi ya kuweza kukitumia kile kiwango ukaweza kulipa ada za watoto na wewe kujikimu na maisha, wazazi wengi wanakosa hiyo elimu. Kwa changamoto kubwa inaanzia hapo kwenye uelewa na elimu ya kuweza kuweka akiba.
Okay.
Sawa sawa.
Yes.
Queen, unajua one thing about hili zogo la leo?
Ndio.
Hapa kuna mzazi, hapa kuna mzazi, hapa kuna mzazi, na kila mtu ana jinsi yake ya malezi na makuzi ya mtoto wake.
Lea.
Ndio maana linakuwa linazidi kuwa la moto.
Sawa sawa.
Anyways, twende kwenye break fupi. Tukirudi, Mr. Mchongo yuko hapa na dada Irene pamoja na Mr. Mchongo watatuambia nini wametuandalia siku ya leo.
Sawa sawa.
Usitoke hapa.
Tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2025 saa 12 na dakika 50 jioni, ulikuwa wapi?
Nilikuwa nyumbani kwangu. Una uhakika?
Mteja wa mwisho amelipia Kivulini Restaurant. Ulikuwa wewe, ndipo upotevu ulipotokea.
Una la kujielezea? Ni ukweli, nimefanya muamala nikiwa nyumbani. Nimetoa chakula changu, nimelipa kwa sim banking. Jamani, kuna simu naita mara tatu haipokelewi.
Patie simu yake. Weka loudspeaker tusikie.
Halo, tunaongea na Azai Kijiwenongwa
AKA Mama Shibai.
Tunapiga simu kutoka benki ya CRDB. Tunapenda kukujulisha kuwa miamala yako ya sim banking imekupatia ushindi wa gari mpya aina ya Toyota Harrier.
Nimeshinda sim banking bwana.
Swaiba, mambo yote yapo sim banking, yani humu tu. Fanya miamala ujishindie ndinga kali sambamba na Tembo Points. Tembelea Play Store au App Store kupakua sim banking app au piga nyota 150 nyota 03 alama reli.
CRDB Bank tunakusikiliza.
Naam, tumerudi tena na huu ndo muda mwafaka. Kama unafikiri umechelewa, hapana. Huu ndo muda mwafaka kabisa wa kupata mchongo wetu. Dada Irene, uko tayari kutuletea mchongo?
Yes. Nipo tayari.
Dada Lilian, upo tayari kuupokea?
Niko tayari kupokea mchongo.
Born ready.
Mpaka nataka kuita jamani Lilian.
Born ready.
Uko born ready? Queen?
Mimi naomba nimkaribishe Mr. Mchongo.
Naam, Mr. Mchongo kokote ulipo, karibu sana. Tunakusubiri kwa hamu tuletee mchongo wetu wa leo.
Kila mmoja ana ndoto ila kuna nyingi changamoto. Utafuta mkwanja mambo ya fedha sio kitoto. Mambo mengi kaugana maji ya moto. Hili zogo juu ya zogo.
Uko ndani.
Mastori ya ukuaji wa mkwanja. Katayari ka kijanja kutoka kila kona kila kiwanja.
Na huyo ongeaji.
Sote tunakutana hapa mikakati ya mabusiness ndo hapa. Zogo darasa, zogo elimu, zogo toboa.
Mapambo ni mengi.
Zogo mchongo. Zogo mchongo. Zogo mchongo.
Umemwona? Wewe si wago na wewe dancers wako, choreography nini?
Hatari.
Unaona mambo?
Hata wewe ushajifunza, naona unaenda naye sawa.
Okay, shukrani sana Mr.
Jamani.
Aya, mgandue basi. Dada Irene.
Wewe. Adam, ilikuwa mimi ndo nimgandue.
Hii dunia hii.
Haya, Mr. Mchongo umerudi tena, asante. Tunaomba sasa, umesahau mchongo? Haiwezekani bwana wewe. Hebu mkabidhi dada Irene mchongo wa leo. Ah, jamani huyo aongeagi mtatusamee, ni hivyo hivyo.
Okay. Asante sana Mr. Mchongo.
Shukrani sana.
Asante.
Ehe, Irene, kuna nini humo ndani tena jamani? Maana bahasha imenona.
Bahasha nzito. Sio tu kunona, bahasha nzito bwana.
Bahasha nzito.
Hii bahasha.
Mchongo na sisi unatuhusu.
Rayvanny mbona anataka kupola hiyo bahasha?
Mchongo wa leo ni huu jamani.
Nasema suluhisho la wazazi na watoto. Kuna ada loan pale,
Wow.
Kuna Jumbo Jumbo account.
kuna Junior Jumbo account, kuna Young
Wow.
Young Teens account.
Money Teens account.
Oh yeah.
Basi tuchukue siti zetu, alafu dada Irene atuambie hivi tulivyoviona hapa ni nini hasa.
Sawa sawa. Sasa hapa tumeona suluhisho la nini?
La watoto na wazazi.
La wazazi na watoto. Ehe. Kuna kisa nilikuwa nimekisikia hapa kinasikitisha sana kwa kweli.
Ndio.
Yes.
Mtoto anashindwa kwenda kufanya mtihani wa mwaka kwa sababu ya shilingi 35.
35,000.
35.
35, ndio.
Kwa kweli kile kisa kimenisikitisha. Mzazi hatakiwi kukwama hela ndogo kama ile. Kwa nini? Sisi kama mlezi tunachonga barabara ya ndoto ya mtoto toka akiwa mdogo. Tunaanza mtoto akiwa tumboni, yaani mama kijacho akiwa na mtoto wake, tuna bima ya afya kwanza.
Okay.
Okay.
Yeah.
Yes.
Bima.
Yeah. Ili aweze kujifungua salama kabisa mtoto wake.
Ndio.
Ile mtoto akishazaliwa, tunaanza naye tena. Miaka 0 mpaka miaka 10 tuna akaunti yetu ya Junior Jumbo account.
Okay.
Kwa hiyo mzazi anaweza kusevu kidogo kidogo kwa ajili ya mtoto wake. Kuanzia anazaliwa, unamwekea kidogo kidogo. Haya matatizo ambayo tumeona hapa 35,000, ni mzazi tuenda anatoa ile hela kwenye akaunti, anampa mtoto kidonge alikuwa Kidonge anaenda kufanya mtihani wake vizuri, anarudi nyumbani akiwa na furaha.
Sawa sawa. Kidonge. Sawa sawa.
Lakini pia hii akaunti haina makato. Mzazi anachokiweka ndo anaenda kukitoa. Yes, tumeangalia kipato cha Mtanzania wa kawaida kwa sababu tupo kwa ajili ya kumsaidia mzazi. Kwa hiyo unakuta tunamwekea ile hela mtoto ili iweze kukidhi mahitaji yake ya shule, lakini pia kujikimu labda muda mwingine matibabu. Kwa hiyo ni akaunti ambayo ipo kwa ajili ya kumsaidia mzazi kulea mtoto. Suluhisho la mzazi na mlezi.
Okay.
Yes.
Perfect. Hapo naona kuna ada loan tena.
Ha, kwenye ada loan huko ndo sitaki hata kufika. CRDB kama Swaiba Mlezi tumekuja na ada loan mpaka milioni 12. Jamani, milioni 12 au niseme Kiingereza 12 million.
12 million.
Tanzania ni shillings.
Narudi shule.
Eti narudi shule.
Narudi shule.
Ujikopeshe mwenyewe.
Wow.
Kwa kweli.
Yes, ambayo hii mzazi anaweza kuichukua katika zile term.
Ndio.
Kila term milioni 3 3.
Okay.
Ehe, kwa hiyo inamwezesha yeye kukidhi haya mahitaji madogo madogo yote ya ada.
Yote.
Mtoto anaenda shule bila matatizo yoyote.
Hayo kwa kweli ni nzuri dada Irene.
Lakini huyu mtoto, dada Lilian hapa amezungumza kitu kizuri sana jamani. Watoto tunawapa elimu ya fedha, si ndio? Anamlipa binti yake, anasema ile anayomlipa binti anaiweka wapi? Tuna akaunti ya teens, Young Money Teens account.
Kiufupi amwachi kitu.
Okay.
Hatuachi kitu.
Kwa kweli wapo.
Yaani tukishamwezesha huyu mtoto sasa kuwa na ile Junior Jumbo, mzazi mlezi amemfikisha mtoto wake miaka 11.
Yeah.
Tunasema mwache kijana sasa hivi na yeye aweze kufanyaje? Kujihudumia, kujiwekea pesa, apate nidhamu, si ndio?
Kujiwekea.
Yes, tunamfungulia Young Money Teens account.
Kwa yule mtoto wake akaunti ya nini inamuhusu ya
Ya Young Money Teens account.
Yes.
Yeah.
Yule aondoke hapa na account
Absolutely.
Sababu mshahara
Yeah.
nitamfungulia. Hey.
wake inabidi unaingia.
Unaingia kwenye account direct.
Rayvanny uko vizuri.
Sasa.
Yeah. Yule mtoto
Nimependa
Yeah, ni kweli.
tukishamfungulia ile account, tunampa Tembo card Visa.
Yeah.
Okay.
Okay.
Anakuwa nayo.
Anakuwa nayo. Ile kadi inatoa hela kwenye ATM, kwenye POS, kwenye wakala hapo. Unaona wakala?
Yes.
Hapa.
Popote alipo. Lakini pia vijana wengi wanakuwa katika umri wa kusoma, si ndio? Sekondari. Sasa hivi tuna pocket money solution.
Yes. Oh.
Zamani tunampa ada matron. Matron anakula jamani. Mzazi unampa 50,000, mtoto anapata 30,000, 20,000, matron kaelimika.
Ya macho.
Huyo macho sio queen kweli.
Kweli. Kama kaka yeye.
Umeona? Sasa hivi unamwekea mtoto wako 50,000 kwenye akaunti yake ya Young Money Teens account.
Ndio.
Ile 50,000 mtoto anaweza kuitoa kwenye POS ambayo tunakuwa tumeipa shule.
Yes.
Okay.
Mzazi unapata message kila muamala
Oh.
Oh.
unapofanyika. Kwa hiyo unaipenda.
Ah, kapenda hiyo.
Vizuri sana.
Kapenda hiyo mtu wa mishahara.
That is so good.
Ile 15,000 umetoa ya nini hapo?
Umetoa nini?
Lazima.
Au anakuambia mama umenipa 50,000 imeisha.
Mkurugenzi kapenda sana.
Imeisha ni unakuwa umeshajua kwamba alitoa siku fulani fulani na fulani.
Sawa sawa.
Lakini namjengea mtoto uwezo. Unajua zamani mtu alikuwa akipewa kadi ile anaona kama ni sijui ni kitu gani. Sasa hivi mtoto ameanza kushika kadi kuanzia miaka 11. Akifika chuo unamdanganya huyo.
Ona kadi umefika mbali.
Huwezi kumdanganya.
Watoto wa chuo wanadanganywa eti wanaombwa kadi jamani, na wanaume na wao wana panic.
Kadi umefika mbali. Kadi umefika mbali. Ukiingia benki tu uko hoi.
Kwa hiyo tunamjengea mtoto uwezo wa kipesa kuanzia akiwa mdogo mpaka
Se, nimependa. Mdogo.
Kabisa.
kijana.